Wane, pita huku.
Tulia, tulia kwanza, tulia. Sio unanipelekaje huku?
Nani atulie? We, usinitanie wewe.
Unanipelekaje huku? Tulia wewe, vipi wewe?
Hii deni yangu unajua ye.
Mambo gani haya? Tunaibishana njiani. Tunaibishana njiani kwa nini?
Twende hivi.
Sasa sikuelewi wewe, sikuelewi. Tulia kwanza, tulia kwanza. Mama Maja, unajua sikuelewi mimi, sikuelewi.
We, hivi nafikiri deni langu ina miaka ngapi?
Hivi hebu ngoja, unajua mimi nani yako? Mimi nani yako?
Hata kama yashapita na wakati hayo. Tena kwa kasi.
Wewe leo kuniambia mimi hivi wewe.
We, unasemaje?
Sasa huko unanipeleka wapi? Huko unanipeleka kufanya nini wewe?
Nakupeleka kwa mwenyekiti. Atoe maamuzi.
Kufanya nini kwa mwenyekiti?
Deni langu leo unanilipa.
Hamna bana, mimi huko siendi. Mimi nimekwambia huko siendi.
Utaenda.
Mimi huko nimekwambia siendi.
Utaenda.
Mimi huko nimekwambia siendi. Sawa?
Kwa nini?
Huko siendi. Unanipeleka kufanya nini? Wewe mwanamke gani wewe unakuwa una roho ya kitusi wewe? Wewe ni mwanamke gani?
We, nishakuchukia deni langu nilipe.
Wewe ni mwanamke gani?
Twende.
Hivi wewe umesahau wema niliyokutendea kweli?
Wewe wa kiasi gani? Mangapi nimekutendea wewe?
Mangapi nimekutendea wewe?
Twende.
Jamani, jamani.
Usinitanie. We.
Wewe mwanamke.
Twende huko. We, usinitanie.
Huko naenda kwanza, hebu simama, subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Sina muda kupoteza bwana, twende hivi.
Pita kwanza, subiri meza mama.
Nani hapo?
Subiri kwanza mama, subiri, subiri kwanza.
Nisubiri kivipi? Hivi nini?
Hivi umesahau kweli mimi nani yako?
Kivipi?
Mama Maja, kwa nini lakini?
Nipe hela yangu, sitaji muda kupoteza, nipe hela yangu. Twende kwa mwenyekiti akatoe maamuzi.
Ah, jamani.
Oya, usinipotezee muda, nipe hela yangu.
Mimi nimekuwa oya.
Nakuita wewe maana wewe mwanaume wewe, akili yako sio nzuri. Nipe hela yangu.
Mama Maja, Mama Maja, umekuwa na roho gani ya kitusi hiyo Mama Maja lakini?
We, nipe hela yangu usinipotezee. Twende kwa mwenyekiti, twende kwa mwenyekiti.
Unakuwa kama vile mwanamke wa kibembe kweli?
Kwa nini? Kwa nini? Nipe hela yangu, nipe hela yangu.
Sasa ngoja kwanza.
Ningoje nini?
30,000 unanizaraulisha kweli Mama Maja eh?
We.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Nilipe hizo hela.
30,000 kweli unanizaraulisha?
Nilipe hizo hela.
Eh?
Nani?
Mama Maja, 30,000 kweli?
Mwanaume mzima, bwana usinipotezee muda. Muda wangu hapa, twende kwa mwenyekiti akatoe maamuzi.
Subiri. Kumbuka mimi ni mzazi mwenzako.
Hata kama shapita na wakati hayo.
Alafu mimi ni mume wako.
Mimi nakwambia hivi, wewe sio mume wangu, nipe hela yangu huku.
Mimi ni Mama Maja jamani.
Nipe hela yangu kama huna. Unanipotezea muda makubwa unalolo. We.
Mimi wao kunifanyia hivyo kwa nini?
Mimi nakwambia twende kwa mwenyekiti akaamue.
Si wewe muelewa lakini wewe muelewa mambo gani haya?
Mimi siko mwelewa kwako wewe. Mimi siko mwelewa kwako, sikiliza nikwambie.
Unaniaibisha huku tunakwenda. Huko tunakwenda unaniaibisha, unaniaibisha Mama Maja.
Wewe twende.
Huko tunakwenda.
Twende.
Vijiji hivi pana, vijiji hivi vya kwetu hivi vina matatizo mengi sana. Alikwamba kuwa kiongozi ni kazi.
Nipe hela yangu bwana.
Mama Maja, vitu gani hivi?
Mimi nina haja ya hela, sina haja ya maneno yako.
Huku kwa mwenyekiti kuna kuaibika huku.
Kama utaaibika, aibika mwenyewe.
Mama yangu haya sio mimi na wewe tunaongea pia maisha ya tunamaliza yote.
Mimi nakwambia aibika mwenyewe, sio mimi.
Ah, subiri kwanza sasa huko unanipeleka kuna kwani.
Nina haja ya hela yangu.
Sasa mwenyekiti atakupa hela, mwenyekiti atakupa hela. Huyo mwenyekiti atazitoa huyo.
Toa maamuzi.
Huyo mwenyekiti atazitoa hizo hela hizo.
Atatoa maamuzi.
Eh?
Mimi nakwambia atatoa maamuzi.
Huyo mwenyekiti atatoa hizo hela hizo. Eh? Sasa huku kwa mwenyekiti anipeleka leo kuna hela, huyo atakupa hela huyo mwenyekiti.
Twende kwa mwenyekiti huku bwana.
Huyo mwenyekiti atakupa hela, wewe unanipelekaje huko kuna hela?
Twende kwa mwenyekiti huku.
Hebu tulia, tulia, tulia.
We. Pita huko.
Tulia, wewe unakuwa mwanamke gani wewe?
Usipoteze muda wangu eh.
Wana nini wale?
Twende huko.
Mambo gani tunafanyana unakuja kuniaibisha huko?
Mwanaume mzima ovyo wewe. Twende hivi bwana, usipoteze muda. Odi hapa.
Karibu.
Vipi huyu? Wewe vipi wewe? Wewe vipi?
Tunakusalimia mwenyekiti.
Asante.
Mwenyekiti, shikamoo.
Marhaba. Hebu wachukulie kwanza vitu. Hamjambo huko?
Hakuna jambo.
Hakuna jambo? Sawa. Kiti kaeni. Sio kukokotana.
Shida yenu nini? Hivi shida yenu nini?
Mwenyekiti, kwanza tumeshukuru sana kwa kutukaribisha vizuri hapa nyumbani kwako. Sina maneno mengi mwenyekiti, ni kuhusu huyo mtu huyo. Namdai na muda wa miaka 2 sasa mwenyekiti, hanilipi hela yangu. Kila siku nikifika nyumbani kwake sijapata hela. Kila siku nikifika sijapata. Sasa nimemleta hapa nyumbani kwako, haja nipatie hela yangu mbele yako ukiwa unaona mwenyekiti.
Kijana, alichokiongea mama ni cha ukweli.
Naam mwenyekiti. Mwenyekiti, ni kweli ndio ni kweli.
Ongea kama mwanaume.
Kwa hiyo mlipe hela zake.
Mwenyekiti, bado sijapata, nikipata nitamlipa mwenyekiti.
Lini?
Unatakiwa umlipe, sio kwamba utamlipa, umlipe.
Mwenyekiti, maisha yenyewe ya kijijini unaona hapa mpaka twende mtu aende mjini. Nitamlipa taratibu afu isitoshe.
Sawa mama, si mmeo huyu,
Kwa zamani. Yashapita na wakati hayo.
Zamani wakati nipo.
sio wa zamani, huyu ni mzazi mwenzio.
Najua hilo ni mzazi mwenzako tena wa zamani. Muda wa miaka 2 mwenyekiti tumeshachana. Ni zamani sana. Mtoto kwanza ameshakuwa hivi. Sasa yupo tu hapa. Mimi mwenyewe namlelea mtoto wake, kwanza agharamii mtoto. Yupo kila siku. Hivi biashara mwenyekiti, haya maisha nimehangaikia sana kwa kupata huu mtai. Sasa yeye kama mwanaume hajiheshimu, hanipe, yani wewe nipe hela yangu.
Sasa
Sihitaji maneno mengi.
kijana, hapa hamna cha kesi.
Naam.
Kwa sababu ya nini? Huyu ni mmeo na huyu ni mkeo. Cha msingi nendeni mtasikilizana, ila deni ya watu ulipe. Nendeni.
Sasa mwenyekiti, nakwambia hivi, nimempa muda wa miezi 3. Ikipita hiyo miezi nachukua sheria mkononi.
Utanitoa roho, unanitishia maisha mimi.
Nimemaliza. Nimeshaongea hivyo.
Hapa hamna kelele.
Hapo nimeshamaliza.
Nendeni.
Nimekwambia hivi, nachukua sheria mkononi.
Mbele ya serikali mwenyekiti. We, yaani unataka kunitoa roho mimi?
Nimemaliza.
Mimi unitoa roho?
Usiponilipa ama zako ama zangu.
Mimi unanitoa mwenyekiti mbele yako, mbele ya serikali unitoa mimi.
Hapa hamna cha kelele.
Nimemaliza.
Nendeni.
Usiponilipa ama zako ama zangu.
Utanifanya nini?
Utaniona. Ole wako miezi 3 ipite.
Mbele ya serikali unatoa wewe vipi wewe?
Utaniona. Nimeshamaliza hivyo wewe.
Twende huku wewe.
Twende huko.
Aya, utanifanya nini wewe?
Nimekwambia hivi. Wewe.
Wewe vipi wewe? Utanifanya nini wewe?
Haya matatizo yataisha. Kweli shingo iliyobeba kichwa ina kazi. Kila siku mashida, matatizo.
Yaani biashara yangu tena yaminia kabisa.
Yaani navipenda hivi jamani.
Kweli mama eh?
Unaweka aje?
Hapa mama mimi nakopesha. Hapo hivi naweza 16 tu mama. Kwambia kukopesha tu mamangu.
Navipenda.
Baada ya mwezi unalipa.
Yaani nataka hivi koya vyako kweli.
Yaani 32 hivi viwili.
Naomba hiki.
Ndio.
Sawa, nachukua hivi viwili.
Aiwa. Baada ya mwezi mama. Nikifika nyumbani kwako mamangu nakuomba usinihangaishe.
Yaani
Maana kwenye hiki kijiji chenu nimeshasumbuka sana.
mimi ni mtu wa haki.
Nakuamini.
Niaminie.
Kwa kitu nimekuona tu hivi. Yaani mama unang'ara.
Niaminie.
Sio kama wale washishe.
Yaani navipenda hivi vyote viwili nitavichukua.
Acha nikuandike sasa jina eh? Sawa. Lakini sitaki wakorofi mama.
Yaani vikoya hivi navipenda sana.
Kweli eh? Vizuri sana.
Yaani
Sawa sawa, tuko andike kwanza jina lako kwanza. Maana ni hatari kabisa. Asante kabisa, asante. Tari leo tari aya. 12 leo. Jina mama?
jina naitwa Asha.
Asha. Asante sana. Asha.
Naitwa Asha kweli.
Village
T1.
Tiwani. Classe plote.
6 kwa 24.
Asante. Sawa mama. Yaani hivi mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4, mwezi wa 5 kabisa. Yaani niko mgeni wako.
Haya.
Nakuaminia mamangu.
Nashukuru mama.
Nishakopesha sana kwenye kijiji chenu unanihangaisha tu.
Yaani nashukuru.
Lakini nakuaminia. Sawa sawa.
Usihofu mama.
Sawa.
Aya.
Nakuaminia sana mama.
Yaani usihofu.
Yaani asante sana.
Usihofu.
Asante kabisa.
Navipenda sana hii.
Yaani sema tu kwenye kijiji chenu mama, watu ni wakorofi, wakorofi kweli.
Usihofu. Yaani.
Watu wakorofi mama, nahangaika hapa. Nahangaika sana. Sema tu ni hivyo tu. Sawa mamangu, sawa. Nenda kwanza kudai huku kwanza. Yaani He, leo. He.
Karibu.
Sina ja karibu, hakuna, fuata hela yangu.
Salamu ni kitu kia muhimu.
Sitaki kujua hilo. Nipe hela niondoke. Basi.
Hela sijakuwa nao, subiri baadaye nitakupa hela.
Mpaka lini?
Mpaka lini? Si nitatafuta.
Hivi hiyo ninaoka kila siku, kila siku. Hausikia hata aibu mwanamke? Nipe hela. Muda wa mwaka na nusu hii. Kila siku, kila siku, kila siku. Nipe hela niondoke.
Hivi hela na mtu viko sawa sawa, lakini ni mtu ndio anatafuta hela, lakini hela itafuti mtu.
Sitaki kujua hilo. Kwa hiyo najua wewe ni mtu, na kama wewe ni mtu nipe hela yangu. Sijafuata maongezi mengi hapa.
Basi subiri, nikiipata nitakupa.
Subiri hadi lini? Lini?
Aka, si nimeshakueleza subiri.
Nisubiri mpaka lini sasa?
Subiria baadaye.
Baadaye? Muda saa ngapi?
Muda wote.
Kwa hiyo sitoka hapa kwako, nasubiri sasa hiyo baadaye sasa.
Haya. Natafuta.
Sikiza nikwambie. Sijafuata hapa kwako mengi. Najua huna hela wewe. Hauna hela. Hata ukiniambia ti baadaye nikifika hapa, hauna hela tu. Sasa nakwambia hivi, nakupa muda siku hizi, siku 3. Nikifika hapa nitajua maamuzi nitakayochukua. Naondoka.
Kifua kinabeba mengi, lakini kwa hela mwenzangu haitafuti mtu.
Mama watoto. Kuna vitu nimeweka jikoni, sijui kama ni nini vinaungua au vinaungua, alafu hapo nafyagia fagia. Alafu wewe kwanza unaangalia na hizi sandals za mume wako. Sawa, mimi nafika hapo Mwembeni kidogo. Kuna dharura ambayo tuna mazungumzo tu kidogo hapo na marafiki zangu.
Kuna nini?
Oh, sikawi lakini sichelewi. Wewe upige fast upige.
Okay, poa.
Wewe upige sawa.
Karibu dada.
Vipi? Mmeo mtamkuta?
Mume wangu mimi?
Eh.
Hayupo.
Ameenda wapi?
Sijui ni wa nini lakini.
Nimefika hapa kuja kumdai hela yangu.
Hela?
Hela.
Mume wangu mimi?
Namtafuta.
Hayupo sasa.
Kwa hiyo akifika mwambie Furaha alikuwepo hapa.
Furaha?
Ndio.
Kuna nini sasa?
Sina maneno mengi. Nimemaliza. Akifika tu mwambie tu Furaha alikuwa hapa. Kwa heri.
Okay, poa.
Odi.
Karibu, karibu. Karibu.
Ni nini mbona presha hivyo, kuna nini?
Hapana. Kuwa na amani, hamna chochote, hamna chochote. Kwani vipi? Eh? Kwani umeona nini kwa mfano?
Ah.
Niambie.
Mnaendelea aje lakini?
Si tuko poa kabisa, sijui wewe.
Niko salama.
Eti eh? Sawa, niambie.
Sasa mbona ulikuwa ni presha, ilikuwa presha nini?
Hamna chochote. Kuna hamna chochote. Vipi lakini? Niambie.
Basi nilikuwa nakuja unikope hela kidogo 30,000.
Eh? 30,000? 30,000? Kumbe ngoja tufanye hivi. Si unajua hapa mazingira hapo huyu mama kidogo anaweza kaja eh? Kighafla. Kwa sasa unataka wewe uende kwanza.
Mbona uko wasiwasi tu?
Si unajua huyu mama. Kwa hiyo wewe tangulia, mimi nakuja nazo. Kwa hiyo wewe tangulia, mimi nakuja, sawa eh? Kuna mwamala ni ufanye.
Sawa sawa. Haya.
Wewe nani eh?
Sawa.
Wewe mwenyekiti wangu, mimi nimekufuata hapa kulingana na huyu dada yetu huyu mfanyabiashara au sijui huyu aliyekuwa mke wa Ibra huyu ambaye anaitwa sijui Furaha, huyu mfanyabiashara.
Ndio. Sawa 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 sawa.
Huyu mwanamke mwenyekiti, kiukweli hali yake ya biashara ndio mimi sijasema nini, ila hali yake ya biashara mimi ninavyoiona sio sawa. Maana kwa ninavyomwangalia kesi zimezidi kuwa nyingi, mara hii itoke, mara hii, mara yani yeye tu kesi, mara ya kesi nyingi zimekuwa, na ndio maana kidogo nikaona niende kwanza leo hivi mapema mapema nikamwone mwenyekiti, huenda labda anaweza akaniambia nini, sijui mwenyekiti, kwa hilo unasemaje?
Ndio. Unajua siku zote kijiji lazima kuwe watu ambao wanaona kwa jicho la tatu.
Sawa.
Maana sio wewe tu ambao umeiona. Kwa sababu lakini ninachokuja kukiona naona sio kitu cha ajabu zaidi, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara wa kawaida. Na basi ngoja kwanza tuone.
Ni kweli mimi sijakataa. Kwa hiyo mimi sijakataa kwamba ni mfanyabiashara. Ila sasa mwenyekiti, kwa huyu mwanamke, yani ukija kuchunguza kudai kwake kwa kibabe kama nini, yani unakuta kwamba kale hali kama vile ka utulivu hakamo. Sasa ikiwa hali kama hiyo mwenyekiti, inaweza ikaja kuleta maafa na majanga makubwa hapa kwetu kijijini, hali ya kuwa kwamba watu ikaja tena kutuletea sisi kesi kama viongozi. Sasa mimi nilichokihitaji kama kwako mwongozi, mwenyekiti wangu, kidogo kama kuna uwezekano yani angesitishwa hii hali ingesitishwa. Isitoshe hapa kwa hali yake tu mwenyekiti tunaweza tukaja kupata maafa makubwa. Sasa ndio maana nilitaka hilo kidogo mwenyekiti yani nilichotaka mimi kidogo tulifanyia, ulichunguza kama mwenyekiti, tulisitisha hilo.
Sawa, mimi nakuelewa. Kadiri gisi kama kuna kitu nataka kukubaliana na wewe kidogo. Maana unajua kuna vitu vingine vinaweza vikaleta maafa makubwa sana katika kijiji. Hadi kwamba kama gisi anavyoongea, kuongea kwake ni mwenye kujidai. Pili, anapokuwa anaongea anasema kwamba atajichukulia sheria mikononi. Hadi kwamba kuna wakati niliwahi kumuona amekuja hapa na maneno anayoyatoa kutoka kinywani mwake ya kusema kama vile anataka kujichukulia sheria mkononi hivi, ila ni jambo ambalo kwa umbali sana niliona kwamba linaweza likaleta maafa kijijini hapa. So kama ni hivyo, ngoja tuone. Ikizidi kuwa hivyo, tutaangalia jinsi gani tutakavyofanya kwa sababu ya mpango wa kusitisha biashara vyake kama ikiendelea kuwa hivyo.
Yaani hicho tu mwenyekiti, yani hicho tu kidogo hapo afadhali, hicho tu ndo nilichokuwa mimi nakihitaji. Maana tukimwangalia kwa yule dada kiukweli, tunaweza yani hapa majuzi kati tunaweza tukaja kukuta mtu ameshakatwa koromeo hapo njiani, mara kuna mwingine amedungwa sindano na ni kisu cha shingoni. Sasa hali kama hiyo ndo hatutaki, kwa sababu tunajua ndio vijijini kuna wanaojigeuza paka wengine, ila sasa hiyo hali tu kwa jinsi ulivyosema kidogo mwenyekiti, ninaweza nikashukuru ikiwa kama inaweza kawa hivi.
Aya, sawa.
Niambie.
Sina usemi, mnaendeleaje nyumbani?
Sisi tuko poa. Isipokuwa tu kukumisi, si unajua tokea siku hizi, siku ile sasa hivi siku mbili sikuoni nini, kwa hiyo lazima nishakumisi.
Mimi nipo lakini mawazo yananipiga hapa kwa ajili ya hela ya watu, huyo mdada jinsi anavyodai. Alafu anatukana kweli, alafu sijui nifanyaje. Huyo dada
Dada mwenyewe anaitwa nani?
anaitwa Furaha.
Furaha?
Manake anaongea shida kweli. Na huwa anaendea shilingi 50,000.
Furaha hata mimi mwenyewe kwanza na deni lake. Mimi mwenyewe ananidai kiukweli. Sasa kitu ambacho nitaka nikwambie ni kwamba nitaka kwanza nikuondoe wasi ile hofu. Maana licha kwamba yeye ananidai, ila kuna mzigo ambao nautegemea hivi siku mbili hapo unaweza ukafika kama na 600,000 hivi fulani ambazo zinaweza zikafika. Kwa hiyo hizo hela zikifika, wewe usio na hofu, mimi nitamtafuta mwenyewe, nitamalizana naye, nitamlipa kila kitu. Kwa hiyo nitaangalia namna gani naweza nikaongea naye ili nimwambie kwa hilo. Kwa hiyo wewe ondoa hofu, sawa?
Sawa, lakini kwa jinsi anavyotukana mchumba wangu, unajua anatukana naye. Alafu kwa muda huu saa zingine tutaweza kukutana naye. Unaelewa, manake hapa nimechanganyikiwa mpaka nimeishiwa kwa ajili ya hizo hela. Na anaenda 50,000 tu. Sasa sijui hata nifanyaje. Na hizo hela zitakuja sasa hivi zenyewe natumainia kweli.
Sawa, najua. Alafu isitoshe hizo 50,000 pesa ndogo sana. Unasikia?
Sasa hadi mpaka kwenye hizo hela zitafikia muda gani?
Mzigo wenyewe sio kwamba unachelewa. Nishakwambia siku ngapi hapa mzigo utakuwa umefika.
Na hivi ninajua tena atakuja tu muda huu na kuanza kusema na kitumaini chote kilikuwa kwako.
Hilo najua.
Hivi mawazo kweli na sijui nifanyaje.
Hilo najua mama, hilo najua, lakini kidogo mimi mwenyewe kwanza nitafanya mikakati ili nionane naye. Mimi mwenyewe kwanza nitaangalia namna gani naweza nikaonana naye ili huenda naweza nikamuelewesha. Hilo najua. Kwa kwanza hivi ninavyokuambia, natakiwa leo nifanye mchakato harakati zangu nionane naye ili nijue namna gani nitamwambia kuhusu deni lako wewe na lile la kwangu, namna gani nitakavyomuelewesha ili anivumilie baada ya siku mbili, basi tutakuwa nimalizana naye. Sawa baby?
Haya, nakusikia kuna shida. Jambo mwana.
Jambo mama, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzee.
Kwaje?
Sisi tunamshukuru Mungu, sijui nyie nyumbani huko.
Tunashukuru Mungu na bora hata hivi nilionana na wewe baba.
Ndio, ndio.
Nilikuwa nakutafuta kwa ajili ya kwenda kunisemea kwa mwenzio. Kwa ajili ya kunani jamani, hapana kwa kweli. Mimi niko na deni yake kidogo. Sasa njoo nilikuwa nakutafuta kwa ajili nde. Wewe ndio na niongelea naye kwanza kidogo.
Mama Maja huyu Furaha. Kweli kweli Furaha ni mzazi mwenzangu, nimezaa naye. Lakini mama Furaha yule ambaye nilimzoea mimi sio huyu wa sasa. Yeah. Maana hata mimi maji yapo shingoni. Kwa Furaha huyu huyu unayemwongelea wewe. Yeah. Imefikia hatua hata mimi Furaha ananipeleka kwa mwenyekiti.
Do.
Yeah, ananipeleka kwa mwenyekiti kisa visababu ni hivi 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 biashara zake hizi.
Mbona mzazi mwenzio huyo?
Ananiibisha ndio. Kisa mambo yake tu ya kufanya fanya biashara. Ya, niliwahi kuchukua vitenge viwili nikampelekea mama mzazi. Kwa hiyo vile nikawa nimechukua kama deni. Kipindi hicho tulikuwa hatujavurugana kabisa, ilikuwa ni vizuri. Lakini kwa sasa hivi ambavyo tumeachana, amebadilika kiasi kwamba nahisi kijiji kizima kinamwongelea vibaya.
Do.
Kweli kabisa mama.
Sawa.
Yeah.
Kuna shida baba.
Okay mama, nashukuru sana.
Sawa sawa.
Okay. Asante sana.
Ashanizoea kweli. Kila siku hivi, kila siku hivi. Leo nakaa hapa kwako. Iwe saa ngapi? Iwe saa ngapi? Utanikuta hapa hapa. We, leo nakusubiri hapa. Kama ni saa ngapi nitakuwa hapa kwako. Yash. Labda sio mimi Furaha huyo. We. Nahangaika kila siku kwenda ndani, jua hivi biashara. Alafu nya kunizingua sasa. We, hapa kwako nitakaa mpaka saa ngapi? Kisu utafika utanikuta hapa hapa. We. Huyu mwanamke huyu ajui kupeza ni gharama kweli.
Nizoea sasa hivi. Yeah. Na najisifu barabara tena tongozo na tongozo. We, wapi? Ha. Ho, leo hapa sitoki hapa. She.
He, nimefikiwa na mkuri.
Ehe, afadhali umefika, afadhali umefika. Yaani eh? Ah? Mwanamke.
Karibu.
Wewe nikukaribishe wewe. Nimefika hapa kwako saa ngapi? Na mpaka sasa hivi.
Nakaribia.
Yeah. Sijafuata vingi hapa mama, nafuata tu hela yangu tu.
Hela sina.
Yuu, hela una, utaipata. Sijafuata vingi, nipe hela yangu.
Sina hela.
Mwanamke mzima kama wewe. Ha, leo siku ya tatu.
Wewe sina mwanamke kipande.
Leo siku ya tatu. Eti hela huna.
Wewe ukifanya hata mwezi kama hela haijapatikana mwenzangu, ni hela inatafuta mtu mwenzangu.
Mwanamke kila siku unapendeza unatoka kwa waume wenzio tu. Yaani hivyo hujisikia aibu kweli?
Aha. Walikueleza kupendeza ni lazima.
Hawakuongea wanaume wako.
Anaokuja anajileta unampokea, ni kama mtoto mdogo.
Kama unampokea mama, kama unampokea basi nipe hela yangu.
Kutakata lazima mwenzangu. Hela sina.
Eti kutakata lazima. Mwanaume sio ti unajipeleka peleka kwake hivi, mwanaume anaonga mwanamke bwana. Nipe hela yangu huku sijafuata vingi hapa.
Sasa uone singekuwa na hongwa na singekuwa natakata hivi.
Ah, mama nimechoka. Kila siku hapa kwako mwanamke unapendeza unatoka unaenda. Kumbe huna lolote. Kila siku hapa. Nipe hela yangu, nipe hela yangu.
Ukifata kupendeza kwa mwenzio mwenzangu, hutalala mlango wazi, hujue jinsi alivyovipata.
Yeah! Wachukua waume wenzio, kumbe hauna lolote. Upo upo tu hapa. Haujui kama kupendeza na kugharamiwa ni gharama nayo pia.
Ala, kumbe unayajua.
Sio unapendeza hivyo kwa mume wa mwenzio wakati hauna hela.
Hela sina.
Sasa kwa taarifa yako hapa sitoki.
Sikiliza. Sikiliza. Na hela sitowi na hela sina na hela kukupa sina.
Kwanza wewe mwenyewe nakufahamu na hapa kwako sitoki. Kwa taarifa yako hapa nakaa mpaka mpenzi wako afike hapa. Haja uje kwanza umsikie kwanza aibu hapo mwanamke mzima.
Endelea kukaa uonge na mainzi itakujibu.
Hapa nitakaa mpaka kieleweke leo.
Hela sina na hela sikupi na sitakupa.
Ah, we mjeuri eh? Kama we mjeuri mimi zaidi yako sasa. Sikiza nikwambie, hapa kwako sitoki.
Sasa ubaki ongea na mainzi yako yatakujibu.
Nitakaa hapa hapa.
Oho, kwaheri.
Kitaeleweka leo hapa. Yo, mwanamke mzima huyo. Yo, hauna tahibu. We, hela yangu mimi. Nahangaikia mtoto wangu ili yale.
Ya, mwenyekiti, mimi nafikiri nimekuja hapa kukamilisha deni la yule mwanamke. Ya. Unaweza kazi hesabu kiongozi.
Aya. Mama, najua mzigo wako ndo huu hapa. Kwa kuwa sisi tunahitaji usalama katika kijiji hichi, na siku zote unaweza ukawa na vitu, we pia ni mfanyabiashara, unaweza ukamkopesha huyu, kesho ukaja ukakopesha hata na mimi mwenyekiti. Kwa hiyo nakuomba usiwe na hasira, ila tu nachojua unaweza hesabu kwanza mzigo wako.
Asante sana baba, asante sana. Ah, mwenyekiti sio kwangu. Kamrudishie hiyo. Za kwangu ni hizi hapa. 30 inaenea hivi.
Amna, kama amekupa inategemeana kwamba yeye si mzazi mwenzio, anaweza kakuongezea kwa sababu ya matumizi ya mtoto.
Hamna mwenyekiti. Mwenyekiti, sina haja hela yake. Maana na kama muda wa miaka kama 2.5 hivi kwa na tayari hela. Sija kupata hata 100. Leo kisa kulipa deni, ananipa 10,000. Sina haja 10,000 mwenyekiti. Kampe lake huko. Ila tu baba, asante. Asante kabisa. Maana umenisumbua kweli. Nakushukuru.
Mheshimiwa mwenyekiti, nafikiri nimemaliza.
Ndio, ila kauli yangu ya mwisho ndo hii. Mimi Sitaki kijiji hichi muishi kwa visasi. Najua kwamba kijiji tunahitaji usalama. Usalama uwepo. Na mama, leo hii nyinyi ni mtu na mzazi mwenzie. Unaweza ukasema kwamba sihitaji kitu chake. Sio vizuri, kwa sababu leo mmekutana kwenye mambo ya kulipana deni, kesho mtakutana kwenye mambo ya mtoto. Unaona? Na kesho inaweza ikastukia tena mmekuja kuoana, ni jambo la furaha katika kijiji. Kwa hiyo mnatoka hapa, mnatoka na furaha. Sawa? Tumeelewana lakini? Kwa hiyo usalama uwepo na mwende na amani nzuri, hatutaki tena vurugu. Sawa?
Mwenyekiti, nimekuelewa, lakini sitaki kuzunguka kwenda mbali sana.
Ndio.
Unajua mimi ni mwanaume, nina kifua kizito.
Ndio.
Mpaka imefikia hatua nimezaa naye. Tumepitia mengi magumu. Na katika watu ambao wamempa shavu mimi ni namba 1 kwenye hii biashara naifanya.
Ndio.
Ila jambo moja nataka nikwambie mama. Hii dunia, ile nyota unayoiona imefifia leo, kesho utashangaa ukiona imeng'aa. Elewa kuwa ni duara tunazunguka. Na ukisikia gwaride wanasema wa kwanza atakuwa wa mwisho, huwa inatokea. Lakini tambua kuwa milima haikutani, watu ndio wanaokutana. Nina imani ipo siku utanitafuta.
Ni? Asante sana kaka.
Mbaki na amani.
Haya, karibu tena.
Asante sana kwa maneno yako. Kikubwa tu kaka.
Ndio.
Asante kwa kunilipa tu deni yangu.
Mwenyekiti bwana, unajua kijiji chetu hichi kwa mfumo mnaouona kwa sasa hivi, ripoti zinazidi kuwa nyingi, tukiweka sijui dada, tukiweka sijui kuna majuzi kati hapo na mtu aligeuka paka hapa. Live tu mtu anageuka paka mara mbwa mara nini hapa juzi kati.
Kijiji kinaenda pabaya.
Na ndio maana sasa nikakwambia hivi
Afadhali nimekuona. Tukusalimia mwenyekiti.
Na ndio.
Asante sana baba.
Hey, unasemaje mwanamke?
Nakutafuta baba.
Oh, come on. Kuhusu kale kaela kako eh?
Kaela?
Ah, ya, basi kama ni hivyo usijali.
Hela baba.
Njoo baadaye nyumbani utakuta kila kitu fresh. Wewe usikonde sana, njoo nyumbani. Sio bado tuko na kiongozi nini?
Nyumbani?
Kale kaela kako utakakuta nyumbani wala Mbona kama wasiwasi au jamii mimi nishakwambia njoo nyumbani.
Nikifika sasa hivi? Nyumbani kwako?
Ya, kwangu ndio utafika nyumbani kwangu utakakuta kale kaela kako.
Sasa hivi?
Mbona kama nakuona wewe kuwa na amani, wewe njoo nyumbani utakuta kila kitu fresh, au sio? Bado bado na kiongozi.
Haina shida. Kwa hiyo kuna sehemu naelekea hapa sasa hivi. Kurudi tu hivi. Niko elekea kwako baba.
Hata usijali. Wewe kuwa na amani kabisa.
Sawa sawa. Haina shida.
Sawa sawa. Alafu mpishe mwenyekiti kidogo, mheshimiwa huyo.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Haya, asante mama.
Haya.
Hapo si yule mwanamama mfanya biashara yule.
Eti ukifika nyumbani nimefika. Hapa kwako usitoke. Karibu baba. Karibu baba. Karibu. Karibu, Niliona afadhali nikutangulie baba, nije kutana hapa nyumbani kwako maana ningefika kule ningechelewa. Mbona unikute hapa nyumbani kwako? Naomba sasa ule mzigo.
Hivi lakini wewe mwanamke kwa kidogo mwelewa. Mwenyewe yani tumekutana kule ndio, tumekutana nimechoka, tulikuwa na mwenyekiti alafu tulikuwa kwenye harakati za mji. Isitoshe nimechoka na kingine tena angalia mwenyewe tu mazingira ya hapa nyumbani. Mke wangu hayupo ndo bado hata nafika hata mlango hujafunguliwa. Sasa unavyoniambia mimi kwamba kumbe
Kwa hiyo
okay. Basi kwa hiyo mimi nilichokiona kidogo hapo, okay, tufanye hivi. Wewe njoo baadaye, maana huyu mama hayupo. Kama ujuavyo hazina ya ndani waga naweka mama kina mama. Kwa hiyo sasa wewe kidogo ungezunguka zunguka kama jioni jioni hivi muda saa 10 saa 10 na ngapi hivi ndio unakuja sasa kidogo nakugea. Yeah.
hivi kwa leo umenipatia baadaye ngapi?
Sio baadaye ila mwenyewe angalia, lakini angalia.
Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Nimechoka na baadaye zako. Ile nakwambia hivi. Kesho asubuhi. Kesho asubuhi niwekee lango. La sivyo utakuja kunitambua.
Madeni haya. Watu wengine jamani. Tunaweza kafikiria ati.
Hey. Hiki kijiji hiki kina mambo kweli. Deni hivi. Suzana bado. Hapana. Hivi Suzana hapa hivi. 250,000. Muda wa mwaka mzima na nusu niko namdai. Hapana, hiyo sio kawaida mtu wa deni, hapana. Hapana. Na ukwenda kudai lazima uone kwenye sura kabisa ya nguvu. Maana ukimwona kwa kicheko hivi anakudharau kweli. Unaona? Hivi ona Duni naye hapa hivi. 50,000 naye hapana. Hii sio kawaida hii. Hapana, hapana. Hiyo sio sawa. Yaani hapa kitaeleweka. Lazima kieleweke. Leo namwenda kwenye sura nyingine ambayo yani hatanisikia leo. Wanajua kutongoza ovyo ovyo tu pale ya kulipa deni. Mke wa ndani anashindwa kumgharamia, anaona mke wa nje ndio kuna samani tena kukopa vitu ambavyo anashindwa hata kulipa. Haiwezekani, lazima kieleweke. Ye? Ye? Ona mwingine hapa. 150,000. Hii kazi sasa nilikuwa naifanya sasa nini? Hapana, huu mzigo ukiisha tu basi. Nipumzike kwanza, maana ni lawama za kila siku hizi. Na kama ni lawama lazima kitu kinaeleweka. Duni bado. Unayependeza hivyo hivyo bado. Hivi afadhali. Sasa mwenzangu afadhali. Chakula nipike kwanza okay hapa. Afadhali. Deni zimezidi sasa. Hivi. Naona mwenyekiti na watetea. Mwenyekiti naye mtamfikisha mwisho. Juu haiwezekana kuwa upande wao. Maana mimi nahangaika. Hii ni biashara. Si kuvyokota kule hapana. Sasa wenyewe sasa unakaa tu hapa hivi unajiponda. Tukopeshe kulipa shida. Hapana kabisa. Ona. Hapana. Sio biashara hii. Sio biashara kabisa, tunatania.
Sasa mume wangu, unaelekea wapi?
Kuna mtu fulani naenda kumcheki tu hapo ghafla, lakini sichelewi sana.
Hivi nafikiria mimi nitakula nini?
Kuhusu kula mke wangu, wewe vumilia kidogo. Maana hapa kiukweli mimi sina hata unavyoniona hivi ndo nilivyo, sina hata senti kusema kwamba naweza nikakuachia. Kwa hiyo
Acha hela bana.
niache hela, ndio mimi najua kwamba hilo jukumu ni la kwangu. Sasa wewe jaribu kunivumilia, maana kwa sasa hivi sina hela. Isitoshe kuna mzigo wangu ambao nimeuacha polini, natakiwa nikauchukue ule nikauze ndio kidogo nipate hela. Kwa hiyo wewe vumilia kwanza. Kila kitu kina mwanzo na kina mwisho, sawa?
Kila siku eh? Kila siku hauna.
Vumilia tu kidogo, vumilia kidogo, yatapita haya. Sawa?
Haya.
Okay.
Odi.
Karibu. Karibu sana jamaa.
Sasa hivi.
Salama.
Karibu.
Asante mama, sasa hivi.
Karibu sana.
Ndio.
Karibu sana.
Okay.
Mama na kiti basi.
Haina haja ya kiti.
Ndio.
Sema tu nilikuwa naulizia hapa ndo kwa Duni.
Duni.
Ya.
Duni yupi lakini?
Duni Sankara.
Duni Sankara. Yupoje hivi unamfahamu lakini ni mtu ambaye unamfahamu ukimwona unaweza ukamtambua?
Sijawahi kukutana na ila ni kuna mtu kaniagiza kwake tu na nimeelekezwa nikaambiwa kuwa ni maeneo haya.
Mtu nani huyo ambaye amekuelekeza kwa Duni ambaye
Isa.
hilo jina la Isa na la Duni kidogo mtu kidogo kama ndio.
Basi poa. Acha mimi nizunguke zunguke niulizie pengine, maana kuna kamzigo ambako nilipewa nimletee huyo Duni.
Samani kwanza. Si unasema Isa huyo Isa ndege tunduni?
Huyo huyo Isa.
Rudia, ni yule jamaa basi mimi ndo Duni, yule ni rafiki yangu yule.
Sasa mbona umesita kusema?
Si unajua sasa Maisa ni wengi sana. Kuna Maisa Isa Jackson, Isa. Sasa Maisa ni wengi sana. Ungesema kwamba ni Isa ndege tunduni tayari ningeshaelewa kitambo.
Baba yangu yule.
Aise baba yako kumbe. Karibu sana. Na mimi yule jamaa yani rafiki yangu sana wa damu.
Basi tusiongee sana.
Ndio.
Ngoja niangalie namna gani ya kupaka mzigo kako.
Sasa
Huo ndio mzigo wako alioniambia nikuletee.
Ina maana yule jamaa amenikumbuka kweli? Yule jamaa ana moyo, nashukuru sana. Kwa hiyo ndo mzigo wangu. I say nashukuru sana. Kwa utamwambia kwamba nashukuru sana, umwambie kweli nashukuru sana.
Haina shida. Usiwaze.
Yaani akikupa na mwingine unaleta, na mwingine watatu unaleta. Wewe unaleta leta.
No matter, no matter.
Nashukuru sana. Nani mke wangu?
Be.
Wai. Unajua hizi hela hizi natakiwa ujue namna gani utaemea, maana sisi tunadaiwa. Oho.
Afadhali
Wewe mwanamke kwanza upoje? Hizo hela kwanza mimi kwanza ndo sasa hivi tu ona leta kwanza hizo hela.
Hivi wewe, hapa kuna nini?
hapa kwanza umepunguza.
Mbona siwaelewi?
Sisi huyu.
Sikiliza nikwambie, hapa hivi umepunguza.
Nimepunguza vipi?
Ilikuwa 50, umenipa 20, umebaki 30.
Nini sasa umeninyang'anya? Sasa umeninyang'anya mimi
Dada,
Kwa hiyo sasa nikwambie sasa, muda wa baadaye nakupatia masaa haya.
sijapunguza sasa. Kwa tarehe.
Masaa haya. Tena nitafika hapa kwako.
nikuulizie swali dadangu.
Niwekee 30.
Mama saa vipi kwanza unatakiwa
Nimemaliza hivi.
Hivi dada, wewe ulichukuaga nini?
Kamuulize meo, sio mimi.
Huyu ana nini wewe? Yaani hadi ya kudai hela zote hizo. Eh? Ulichukuaga nini?
sio nilichukua mama. Sasa kwanza
Sasa ina maana wewe kama kuchukua naweza akakuja kudai tu hela tu bure bure tu. Wewe, sikiliza nikwambie wewe mwanaume, usinivuruge unasikia?
ngoja kwanza. Ngoja basi kwanza.
Sikia nikwambie wewe, usinivuruge.
Sawa mama, sawa.
Unasikia? Hapa mimi nalala na njaa.
Sawa. Aya
Kiatu changu hivi mimi sina viatu. Unasikia? Alafu naenda nachukua madeni huko ambayo mimi siyafahamu. Sikiliza nikwambie.
Sawa. Mimi sijakataa. Sasa sikia yule kwanza yule.
Siwezi nikakusikia bwana. Sha.
Sasa na maana unamsikiliza huyu.
Hivi wewe ni mwanaume au wewe sio mwanaume wewe?
Sasa kama mimi sio mwanaume ningekuoa sasa.
He? Eti na mimi najidai na mme. Wewe hivyo ni mwanaume wewe.
Sasa una
Wavitenge! Wavitenge chinga.
Mama, kumbe ni wewe.
Ndio, ni mie huyu dada yangu, habari.
Ra ra ra.
Kwema.
Kwema mama.
Uko sawa huko?
Tuko sawa kweli.
Nakuona kweli leo nilikumisi.
Bwana kuona mapema.
Nilikumisi sana dada yangu.
Kweli. Mamangu.
Hapana kweli.
Hakika kweli.
Nakupata nikulipe ile deni.
Kweli.
Ile deni yako ile.
Unaona sasa huko?
Ile ya manguo.
Watu wote kukuwa nakopa deni.
Ya vikoya. Niliona nikupatie hela hizi. Yaani tena nikope tena.
Yesu we.
Uko mtulivu mama.
Mama, sikuzidi mamangu. Yaani hapa sijui.
Yaani ulifanya vizuri.
Yesu we, kweli.
Hela yako hii.
32 nene.
Kwa vile vikoya.
Yaani wewe,
Yaani nilikumisi kweli.
mama, wewe unajua wewe.
Yaani siku nyingi sikuona.
Sijui.
Ulifanya vizuri kweli.
Hapana, raha iko kwako mamangu. Yaani umenipa raha.
Uko sawa.
Yaani
Lakini nitakopa tena.
yaani jisikie huru tu. Hapa. Jisikie huru, jisikie huru.
Nitakopa tena. Yaani nguo naipenda kweli.
Nini tena? Kweli eh?
Hii nikivaa hivi tanipendeza.
Kweli. Yaani wewe jinsi umeng'aa. Sio kama wala bora nikopa tatizo wanilipi. Ona huko.
Yaani mtoto wangu uwe mvumilivu.
Nilisema ile siku. Mama.
Ya mzuri kweli.
Nimefurahi kweli. Yaani nimefurahi kabisa, nimefurahi.
Yaani ni ya mzuri mtoto wangu. Yaani wewe uko unaleta leta hivi.
Yaani kwako eh?
Unasikia eh.
Sasa kuna chelewa.
Yaani unaniletea kila siku naleta.
Kuna wengine mama wananisumbua sana.
Mimi sikuwagi nasumbua mtu.
Yaani nakuaminia.
Yaani mimi ni mzuri. Mimi nakuwaga mzungu mtoto wangu. Wende vizuri.
Asante sana.
Tutaonana.
Haya.
Sawa mama. Mama, najua kwamba wewe ndio umeenda kunyang'anya hivi kwa sababu ya deni lako.
Ndio.
Ndio baba, ndio.
Sawa mama, wewe si ndio mwenye hii mali?
Ndio kenda kanyang'anya kwa ajili ya deni majekomasi na meza.
Kawaida hiyo kabisa, bila kupoteza muda.
Aya, basi sasa tunasubiri hapa kidogo mzee mwingine wa kijiji aje ili tuamue maneno yenu, sawa?
Sawa. Sawa.
Aha, afadhali sasa ndo wamekuja sasa hivi.
Aha. Kwanza mwenyewe namdai hivi.
Salama salama, karibu.
Namdai.
Kudai mwenzangu. Kudai itakuwa ni nani ya ulimwengu?
Mnazidi na madeni. Shida mlipi?
Mama.
Shida gani na mtu hajakulipa kitu gani?
Tulizeni kwanza, tulizeni hapa. Mama.
Ulipi mama? Kila mwabebwa na wanaume huku tu bila kulipa deni.
Sasa hapa ni kwa mwenyekiti au sehemu ya kugombana?
Nitakulipa na shitakulipa na unachukua majekomasi na nitaichukua.
Acheni kwanza kelele.
Nimechukua nikomazeo kwa kiburi chako, kwa dharau zako, kwa kujitia mjeuri eti unatongoza sana kwa sitalipa.
Tena natongozwa kweli.
Sasa mwenyekiti anawanyamazisha jamani.
Ona mambo ya aibu, mwanamke mzima kama wewe wanakunyang'anya viti.
Unakoga mke kipande.
Aibu hiyo.
Mwenyekiti sana wanyamazisha, lakini
Hela yangu baba, bila kupoteza muda na wewe.
Mama, ngoja, ngoja kwanza. Wewe unafanya biashara kwa sababu ya watu. Tena imeshakuwa mambo mengine hapa ndo mnataka kuja kuleta vurugu. Subirieni. Subiri.
Mwaka na miezi ya kutosha, miaka 2.
Hata ikienea miaka miwili.
Hata kama hiyo huruma tena yaaje tena mwenyekiti.
Hivi subiri kwanza.
Sinatafuta.
Subiri.
Ha.
Tunatafuta kila siku mwanamke mzima.
Haya.
Oh.
Nadhani ni hivi. Mzee, afadhali umekuja.
Ndio mwenyekiti.
Hii mali kama jinsi nilivyokuambia jana kwamba hii mali ni ya mwanamama hapa, alienda kuchukuliwa kwa sababu ya deni. Sawa, akaja kulalamika, nikamwambia sawa, tusubiri kwanza mshtaki aje. Mwenye kushtaki akaja saa hizi kama jinsi nilivyowaagiza kwamba waje hapa saa hizi, wamefika. Ndo sasa hivi tuwasikilize sasa ili tujue mama nini kinachoendelea. Ila tu cha msingi mama ndo mwenye deni, huyu ndo ana deni na anayedai ndo huyu. Nadhani hapo nimeeleweka jamani, si ndio hivyo?
Mwenyekiti, nimekuelewa. Kwa hiyo huyu ndo anadai.
Ndio, huyu ndo anadai.
Mwenyekiti,
Ndio.
naona najingalangata tu hapa. Taarifa ni hii. Namdai yeye pia namdai 30,000. Hivi namdai 30. Nikifika kwake kila siku naye, oh baadaye, oh kesho. Afadhali amejitokeza hapa kwenye kikao.
Sasa nilivyokuwa nakwambia baadaye.
Naona kila kitu kiteleweka.
Hivi biashara unafanyia wa binadamu, unafanyia miti, unafanyia minyama.
Mama, mama, mama.
Hata kama mama miaka 2 wewe mwanamke mzima bila kulipa deni.
Hivi tusikili. Hivi mnanisikia kweli?
Una huruma.
Nyie nitachukua hatua ya kuwafukuza hapa.
Unaonyesha aibu na kuvaa unavaa tu.
Sasa ndio sasa
Nitachukua hatua ya kuwafukuza.
Samahani mwenyekiti.
ungenyamaza kidogo.
Maamuzi yatatoka hapa, sio kwako wewe.
Hivi anayoyasema huyu mama kwamba unadaiwa ni kweli?
Mwenyekiti,
Sio najingatangata unadaiwa?
nadaiwa kweli mwenyekiti. Sasa huyu mama tu kidogo sio mwelewa huyu.
Kumbe naona unadaiwa?
Mwenyekiti,
Sio mwenyekiti, nimekwambia.
Namdai 30.
Unaona sasa?
30.
Sasa huu mji haupelekwi hivyo unavyoupeleka.
na ndio maana nilikwambiaga mwenyekiti kuhusu maneno ya huyu dada. Si nilikwambiaga huyu dada huyu.
Ngoja ngoja ngoja. Ndio maana nakumbuka maneno yako ulioniambia. Uliniambia kwamba tumfurushe kisa una deni lake.
Nilikwambia
Mimi sitaki tena uongeze mwanzo na mwisho. Hapo ndo full stop, yani usiongee tena. Maana umekwaza. Hichi kijiji sio cha hivyo. Hichi kijiji hata walujikira batu wajikeletenja. Hichi kijiji kina mamlaka yake na kina mila zake.
Sasa ngoja.
Wewe
Nipe langu tu mwanaume.
Hivi mzee wa kijiji unaweza ukawa na ripoti kama hizi?
Ona huko.
Tunavokaa mimi na wewe, tunavokaa kwenye huu mji na tunavokaa hapa kwa mzee wa kijiji, unatakiwa kufanya mashauri kwa watu. Wewe ndo mtu wa kuchukua madeni, wewe ndo mtu wa kukaa, sijui anafanya nini?
Anachipuka na wanawake.
Sikiliza, ndo kesi zako hizo.
hapana mwenyekiti huu.
Mkeo anahangaika.
Sio unaenda kuchukua madeni afu unasema wafanye biashara ambao wanaokuja kuendeleza mji unasema kwamba wafukuzwe. Sio vizuri. Hiyo kosa. Ila sikiliza, ngoja ngoja. Sasa mama, hilo deni unalipa lini?
Nitalipa hela,
Lini?
sitakueleza lini wala siku wala saa wala muda wala dakika. Mimi ni binadamu. Hela siku nitazipata, nitaleta, lakini hela zitafanya ni zitalipwa.
Basi sawa, hamna shida. Mama, umesikia maelezo aliyotuambia mama?
Baba. Nimemsikia.
Ndiyo.
Lakini kishingo pande. Maana nimezoea kila siku nikifika nyumbani kwake nitalipa kesho. Nikifika nyumbani kwake, oh sijapata. Sasa hiyo imenichosha. Muda wa miaka hii namdai vile kisiko pale. Sasa hela zimekawa mwenyekiti. Na pele maamuzi yake ya mwisho hapa. Acha naamua siku, yani kila, yani hiyo siku na tariki kila kitu. Sio tena nifike tena hapa eti hamna tena hela. Hiyo kesi sasa kwa kichwani sasa kwako. Yaani mwenyekiti unakamata sasa mzigo kichwani mwako sasa. Maana yule nimeshamzoea yule. Kila siku ni hivyo tu.
Ndiyo. Basi mimi nimeona kama vile maneno yameeleweka na mko vizuri nyewe wote, hakuna aliyekataa kulipa na mwenye deni pia umeshadai sana. Ila tu mama, kitu kimoja nikukumbushe, kila mla deni mwisho hulipa. Wewe ni mfanyabiashara, usiwe na hasira na watu mama.
Toze kauzi ya miti.
Unaona? Na pili, wameshakawia na deni lako kama jinsi ulivyosema. Sasa wewe unajua siku ile mzazi mwenzio alikuja hapa akaja kudai tena pia, ukaja kumdai akaja kulipa. Ila tu cha msingi, kwa sababu mama yuko hapa karibu, atakulipa pia. Kwa ameshasema hapa kwangu mimi mzee wa kijiji ambaye nimeshayaona hayo maneno. Kwa hiyo usihofu, deni lako utakuja kuchukua mama. Chukua vitu vyako ili zile hela, sio kama tumesimamia deni la watu, ufanye bidii siku mbili tatu hizi ujikaze, ulete hizo hela tumpatie mama.
Haya,
Acha niweke fundisho kwa wakopa deni. Maana hii imezidi. Leo anachukua kwangu, kesho kwa mwingine. Atakuaje ni ile hali yake tu, nitalipa tu, nitalipa tu. Msiwe wavamizi wa hivyo. Kwako na kwako pia. Sio kila mtu tunavamia tu barabarani tu unakopa tu deni na nakuachia tu. Kama umezoea mama kukula deni za watu, sio kwangu.
ungijua ungeenda kuachia miti ikavaa vitenge, lakini ulitembeza kwa watu.
Na nakukumbusha tu, usizoee hiyo tabia.
Tusikilizane
Usizoee hivyo. Hiyo sio hali nzuri. Kopa deni ya mtu ulipe. Sio unatia mdomo eti unafikiri labda nini.
Kulipwa italipwa na kulipwa
mama.
Ulivamia sasa. Kama ulikuwa fikiri
haitalipwa,
Mama,
eti unakopa hela,
kitu chote.
mimi nimejua mambo yote tulishayamaliza.
mimi mwenye pesa sasa niko hapa. Na nimekufikisha mwisho.
Hebu tulizeni kwanza jazba. Mama, chukua vitu vyako hivi upeleke nyumbani. Ila baada ya siku mbili tatu hizi ujikaze uje ulete zile hela tumlipe mwenye hela.
Tamlipa nini binadamu?
Haya haya, asante asante.
Ya zamani hayo mama.
Na wewe amia huko.
Kama umezoea kula vya watu, wakula
Ina maana hichi ni cha kwake.
Njoo.
madeni, wakula madeni.
Cha kwako
Hiyo sio hali nzuri. Ujeuri haumfai mwanadamu.
Mama.
Ujeuri.
Mama,
si venye
Ujeuri.
umeshasema ametosha.
Na wakumbusha tu wao mwenyekiti.
Hivi huyu anajeuri kama jinsi ulivyokuwa yule mzazi mwenzio?
Hawa wamezidi hawa.
Hoho, vimekwenda vimerudi,
Ujeuri haumfai mwanadamu.
Basi
na hata pesa leo haukupata.
Kama mnazoea kula vya watu, msiwe yani hiyo sio desturi nzuri.
Hata leo mwenzangu.
nisikilize, nisikilize.
Usizoee. Mwanamke yule mchipuko wake huyu.
Sasa hichi kijiji mama ni kijiji kizuri, kinapenda watu na watu wanakipenda. Hali kwamba mimi kwanza utanisamehe. Toka mwanzoni nilivyokuona ulikuwa na kokotana na yule mzazi mwenzio. Tulikaa kikao na wazee, wakawa wamesema kwamba wewe ufukuzwe hapa, umeleta vurugu katika kijiji. Tayari hilo jambo mimi nilikuwa nishaanza kuliona. Ila kitu kimoja utanisamehe. Sasa basi tunaachana na hilo, tunakuja kwa huyu bwana.
Hapo hapo.
Huyu bwana ana deni lako umesema.
30.
Bwana, unaona? Hivi ndio vitu ambavyo tunavikataa katika kijiji. Unaenda kuchukua deni, we mzee wa kijiji, Kuaibisha kijiji. Sasa tumekuja hapa kuliko kuleta maneno ya mwanga ili tusuluhishe maneno. Umeshakuwa na aibu, hutaki kuongea.
Kama amenyeshewa.
Sasa basi, ninachotaka kusema ni hivi. Mimi kama mimi, ili jambo la kusema kwamba huyu ana deni la kwako mama, ninavyoona mimi, ili jambo liwe la kwanza na la mwisho, wala hata nyumba mbili tatu hapa lisisikilike. Sawa mama?
Sawa baba.
Bwana, ukiwa na hali kama hiyo katika hichi kijiji, utasimamishwa kazi ya mzee wa kijiji. Maana sikiliza, hatuwezi kuwa na mzee wa kijiji ambaye ni mkorofi, alafu unafungua wanawake wa watu kwenye majumba. Bwana, unaleta aibu. Sasa basi, ninachotaka kusema ni hivi. Hilo deni ndio la kwanza na la mwisho, kwa sababu sasa hivi tunavyojifunza mimi, kwa sababu unajua kwamba mtu akichukua deni mwisho wa aibu ni fezea. Ndio hiyo imekukuta. Sio la kuongea mama. Cha msingi mimi kama mimi, hizo hela nazilipa mimi, kwa kuwa tumeshamkanya na tumeshamwambia.
Raha.
Kwa hiyo ngoja nikupe hela. Hela zenyewe kwanza sijui. Ulisema ngapi?
30 baba.
Hela zako hizi.
Baba. Asante sana mwenyekiti.
Haya, nashukuru.
Ila neno yangu ya mwisho, napenda nimwambie huyu mtu huyu. Wanaume wengi wameiga hizi tabia za hivi. Kuwa wanakopa deni. Kuna siku ambayo amechukua vitu vyangu, nikafikiri labda mzigo anapelekea mke wake. Kumbe mkeo hata kujua hiyo taarifa, akawapelekea michipuko zako au michipuko zake wako kwake. Huyu mtu, hiyo sio tabia nzuri kwa
Sasa wewe hayo yanakuhusu nini?
Tulia, tulia.
wanaume.
Aya, tulia.
Wanajifunza vitu ambavyo sio vizuri. Unachukua kitu mpelekee mke wako. Mkeo, yani huyu mke wake anahangaika, anavaa vibaya kwake. Mme yupo hivyo tu kukopa kopa deni za watu. Sasa kaka, kama ulikuwa unazoea kukopa kopa deni kwangu, umefika hapa hivi. Nimekufikisha mwisho. Nimekufikisha mwenyekiti.
Wewe sasa yanakuhusu nini?
Asante sana.
Sawa sawa, karibu.
Asante sana.
Karibu mama, karibu.
Asante sana tena.
Karibu tena.
Yaani ubarikiwe.
Ah, usijali, usijali.
Kupitia jina lako kila kitu kimekuwa vizuri.
Ndiyo.
Baba, nakuacha.
Ndiyo, ndiyo.
Niendelee na kazi yangu baba.
Karibu tena. Hivi umesikia lakini? Sina mengine ya kuongea. Ukiwa mzee wa kijiji wa aina hiyo, alai mimi sikuamini.
Sasa mwenyekiti, si tu
Tutaongea nini? Tutaongea nini?
dakika tu mbili.
Tutaongea nini?
Dakika tu mbili, dakika tu mbili.
Wala hatuongei.
Sasa tena mwenyekiti. Action.
Ndio maana nakumbuka maneno yako ulioniambia. Ngoja kwanza. Huyu bwana anavyonionyesha macho ndio ninacheka.
Mimi nakwambia yeye alikuwa na kicheko hapa.
Bwana, mimi sitokuangalia, sitokuangalia.
Bwana uko na huruma ya bongo. Bo!
Action jo.